Good brother Frank Mwendani must have gone to the internet to look for anything that would appear. A fishing expedition. Things that were done in 2020. Why didn't you call me that time?
Isaac Mwaura amekuwa seneta wa kwanza kutimuliwa uongozini baada ya mkwaruzano na vigogo wa chama cha Jubilee. Mwaura alikuwa kwenye seneti majira ya asubuhi kushiriki kikao cha mswada wa marekebisho wa katiba kupitia BBI na hata kuunga mswada huo.
To ensure that the people of Ruiru have enough representation and enough resources to the county of Kiambu, I vote yes.
Hata hivyo hakujua yale yaliyomwandama hadi pale Spika Kenneth Lusaka alipomwaga mtama kwa kusoma gazeti rasmi la serikali la kumtimua Mwaura.
Mr. Speaker, this is the first time in the history of Kenya when a member of the House has lost office through this process of his. I request you to your own decision, and there is nothing inferior or nothing untoward if you considered or reconsidered your own decision, Mr. Speaker.
This House, that, Mr. Speaker, we must be careful. I beseech you and I beg of you, Senator Isaac Mwaura is one of us.
Ujumbe wa Spika Lusaka uliwagutusha maseneta wengi. Hata hivyo, seneta wa kaunti ya Siaya James Orengo anasema maji yashamwagika ambaye hayawezi kuzoleka.
But we are not going to help by pleading with you when the thing is already in the Gazette notice. Not even the President of the Republic of Kenya can do that, by the way. Once he gazettes something under an instrument of the law, it is over.
Neither the government printer, nor the Speaker of this House, nor any person other than the High Court can expunge that Gazette notice. So we can debate here, Mr. Speaker, for the next 1 hour and say a lot of things in very colorful language, quote the law, quote Shakespeare, quote Greeks, quote everybody. But Mr. Speaker, eventually, it is a matter of application of the law.
Juhudi za wandani wa Mwaura kumtetea kurejeshwa kwenye chemba ziliambulia patupo pale Lusaka alipotia msumari kwenye kidonda, na sasa kimbilio lake ni mahakama tu ambapo inakisiwa kibali chake kilikiukwa.
The only thing I can promise, one or confirm, is that as at the time I sat here, I had not seen any court order. Because remember, we came here at 10. Number two, on Tuesday, I will avail all the documents that led to that decision.
Mwaura kwa muda amezozana na wanajubilee kutokana na uraibu wake na chama kingine cha UDA kinachoaminiwa kuongozwa na naibu wa rais William Ruto. Kando na Mwaura, wengine wanaomulikwa ni Seneta Millicent Omanga, wengine ni Mary Seneta, Falhada Deko, Naomi Waqo na Victor Prengei waliosusia mkutano wa chama cha Jubilee ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta katika Ikulu, mkutano wa kuwavua mamlaka Kipchumba Murkomen kama kiongozi wa wengi na Susan Kihika kama kiranja wa wengi. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.